Ni macho. Ninakushukuru Yesu, ninasema asante kwa muda huu. Baba, naomba unitumie. Ni kwa Yesu Kristo naomba niamini. Amina. Tumsifu Yesu kanisa. We, leo nimepatikana. Tumsifu Yesu tena. Nitaenda kwa ufupi. Ujumbe wa neno langu ni umjue Mungu wako. Tumsifu Yesu. Unajua katika hii dunia kila mtu humjua babaye. Hata kuna yule mtoto wa haramu hufika mahali akasema, mama, nahitaji kumjua babangu. Tumsifu Yesu kanisa. Sasa uwaga inaenda inafika mahali hata wewe uliokoka ni mpaka ujifunze kumjua yule unayemwabudu. Tumsifu Yesu. Usitembee kama mtu usiyejijua katika njia zako. Tumsifu Yesu kanisa. Maana katika hali yako ya kutembea unaweza ikawa kila siku na kuja mahali hapa, lakini Mungu unayemwabudu wewe humjui. Tumsifu Yesu. Ndio maana wakati tutakapokuambia achana na hili, utasema hili halihusiani na huyu Mungu. Tumsifu Yesu. Ni kwa sababu yule Mungu unayemwabudu bado hujamjua. Tumsifu Yesu. Maandiko yanatuambia kwamba mtoto Samueli alipozaliwa alipelekwa katika hekalu na akawekwa chini ya mtumishi. Tumsifu Yesu. Hata sisi siku ile tunapomjua Kristo ndipo tunapozaliwa katika roho, nasi tunasongezwa kukaa na mtumishi, naye anatufunza ili kusudi tukapate kumfahamu Mungu wetu. Tumsifu Yesu kanisa. Ambapo wakati Samueli ilifika mahali akawa amefikia katika umri ambao amekuwa, ndipo Mungu akamdhihirishia Samueli, kwa hakika umenijua. Mungu akamuita Samueli, lakini licha ya kuwa Samueli aliitwa, Samueli hakujua ni nani anayemuita, kwa kuwa bado alikuwa hajatambua sauti ya Mungu. Tumsifu Yesu. Inaweza ikawa huko mahali hapa, siku zote unashiriki mahali hapa, unakuja ukiabudu pamoja nasi, lakini bado hujajua Mungu unayemwabudu ni Mungu aina gani. Tumsifu Yesu. Nitasoma kitabu kimoja kwa ajili ya kufunga. Tumsifu Yesu. Wacha tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza ili kusudi tukapate kutambua kwamba je, Eliya alimjua Mungu wake ni Mungu wa aina gani? Wafalme wa Kwanza 18, mlango wa 18 mstari anzia wa 36 ukiteremka, msomaji wangu.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 36.
Ukishuka.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akamkaribia akasema, Ee Bwana, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unaweza ukakaa hapa. Inadhihirisha kwamba Eliya yule Mungu anayemwabudu anamjua ni Mungu aina gani. Ndio maana anamwambia ya kwamba na ijulikane ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Tumsifu Yesu. Hakuongea mambo mengi, alimuita huyo Mungu wa Yakobo, wa Abrahamu, wa Isaka. Tumsifu Yesu. Na akamwambia ya kwamba ijulikane kwamba wewe ni Mungu wa kweli na mimi ni mtumishi wako. Hii ina maana Eliya alimjua yule anayemwabudu, alijua ako na nguvu kiasi gani, ako na mamlaka kiasi gani, ako na uwezo kiasi gani, na akimuita si kiziwi atasikia. Tumsifu Yesu kanisa. Hata mimi nitakwambia, hata we pia mtambue yule Mungu unayemwabudu, usiwe na wasiwasi, wewe muite, atakuitika kwa wakati wake. Mbarikiwe.